Kipindi ambacho huja kwako kila siku ya wiki kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4 pale, ambapo sasa hivi ningependa kumpigia huyu shabiki ama bwana Titus atueleze kilichotokea, kwa sababu anasema eti mke wake ni kama amenyang'anywa na dadake, amechukuliwa na dadake pale. Au wamekuwa wakiongea, hawajakosana vile, wamekuwa wakiongea, lakini anasema anamsikiza sana dadake. Sasa sijui kama ni kweli walikuwa wameoana ama ni wapenzi tu.
Lakini miaka 2 naona mtoto bwana. Hiyo ni ndoa.
Inaweza kuwa labda ni ndoa, lakini ni ile kama we see how it can be. Eh? Unajua hiyo?
Trials.
Yes, ya trio, Trizex. Nakumbuka Trizex.
Sasa wewe umeamua kuipigia simu eh? Unataka nikusaidie vipi? Ama unataka nikuunganishe na mataifa eh? Unajua mimi nilikuwa nakwenda Canaan, lakini tulipofika njiani tukakutana na mamba, sivyo? Sasa baada ya kukutana na mamba, ati tukabadilisha mkono. Sasa tunaanza kuzunguka Afrika yote eh? Chini ya AU. Sasa tukawa napiga simu, unajua mimi niko busy, natafuta ile njia ya ku
Hey, na huyu jamaa siashike simu jamani.
I say,
Eh? Bwana Titus.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Aya. Kwani Titus amenini?
nashangaa
Hii.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa atashika basi mara moja tutakuwa naingia kwa patanisho nyingine, kwa sababu tulisema hakuna kupoteza time. Kama ulituma SMS na ukasema ungependa kupigiwa simu, unafaa kuwa umeshika mara moja, ama vipi?
kweli.
Kwa sababu tayari producer ananiambia kwamba alikuwa amempigia.
Sasa wewe umeamua kuipigia simu eh? Unataka nikusaidie vipi?
Sasa sijui.
Unataka nikuunganishe na mataifa?
Kwa hivyo bwana Titus, tunakupatia dakika sekunde kadhaa ikiwa
Mimi nilikuwa
Hello, hello sir.
Hello, habari gani?
Ah, salama kabisa.
Umetuma SMS upatanishwe kisha unapotea. Ni kwa nini?
Ni kweli nimetuma patanisho. Hello.
Yes.
Nimetuma patanisho.
Tunakuuliza, umetuma patanisho alafu haushiki simu yetu.
Ya.
Nini inaendelea?
Pole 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 pole. I'm so sorry.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu nje mahali. Ya.
Sasa unatakaje?
Naomba nisaidiwe ni nini bibi yangu aweze kurudi. Aliweza kuchukuliwa na sista yake pande ya Ruiru. Chenye kabla achukuliwa ni simu, nilipokea simu yangu, sista yake akanicall kupitia simu yangu, akaniambia nipatie dada yake waongee na simu. Kutoka hapo akaongeleshwa, nikaambiwa tuende tuonanie na wao mahali kwa stage. Kutoka hapo sasa ndio tuliongeaongea na dada yake, tukaongeaongea, alafu akaniambia niruhusu ni nini kwanza waende na yeye, waende kidogo waongeongee, alafu apatiwe vitu anaenda kupatiwa, alafu asubuhi sasa atarudi kesho asubuhi. Sasa kutoka hapo sasa ndio nilianza tu, niliendelea, niliwalilisi tu aende na dada yake, waende na wao, alafu tukaanza tu mawasiliano ya simu kwa mawasiliano ya simu asubuhi sasa asubuhi akuje, ndio nikicall simu, sista yake alikuwa ananiambia ngojea anakuja, ngojea anakuja, ngojea anakuja. Unaona? Haya, kukaakaa sasa ndio sasa sista yake akanipigia simu akaniambia bibi yako amepanda ngazi, ako nini, mwendee kwa stage, asikae kwa stage sana. Mimi nilienda kwa stage wakati niliambiwa hivyo, nilitoka kwa nyumba haraka haraka nikaenda kwa stage kukaa nini, sioni mtu yeyote, sioni mtu yeyote. Ilibidi hapo saa 4 saa 5 mimi nirudi kwa nyumba sasa nirudi kwa nyumba niendelee na kazi na niendelee na shughuli zingine juu sasa mwenye nilikuwa namuendea simpati kupikia simu dada hawa hawachukui simu ni yaani bibi yangu achukui simu, lakini dada yake ananiambia pengine amsubiri anakuja, lakini saa hiyo bibi yangu hakuwa anachukua simu.
Haya, fupisha story sasa. Kufikia sasa mpaka leo hajawahi rudi.
Hapana, nini alirudishwa ushago kwao huko nini Sister yake alimrudisha nyumbani. Sasa ni mawasiliano na simu na simu. Hata asubuhi nimeshamuongelesha, tumeongeongea.
Anasemaje?
Anasema nitume fare akuje.
Na bono hujatuma fare?
Lakini simtrust, kuna sababu, kuna issue iko hapo.
Bono hujatuma fare bwana Titus. Bono hujatuma fare.
Nimetuma transport mara mingi, mara inasemekana, mara imepotea, imeenda kwa agent number, wrong number, mara nini, mara sasa nikitumia ananiambia ni kweli ulinitumia na pesa nikatumia, naanza kuniambia ni msamehe nifanye nini.
Okay. Kwa hivyo tuseme bwana Titus.
Sasa mimi kutoka hapo sasa, hata asubuhi nilikuwa nimemwambia
Bwana Titus tulia, usiongee sana pia eh? Jibu tu maswali eh?
nikamwambia sasa kuanzia saa hiyo nitakuwa na sasa atoke, nitalipa na till number chochote kile, transport yoyote ile.
Kwa hivyo ukimtumia na M-Pesa anasema imepotea.
Chenye nilimwambia sasa za asubuhi nimemwambia kila kitu nitasimama na till number yoyote ile, hata kama kwa barabara chochote kile kinatakikana.
Ngoja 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 kidogo Titus, eh? Nisikize kwa makini. Nikikuuliza swali, jibu tu ile swali ambalo nimekuuliza eh?
Yeah.
Kwa hivyo nimesema, nimekuuliza hivi, ukituma pesa inaingia kwa M-Pesa mpaka unapata message, si ndio?
Yeah, kila kitu na confirm napata.
Alafu anasema eti hakupata.
Anasema alipata, lakini akienda kutoa atumie imeenda kwa agent ingine, ama alitoa akatumia hivyo, issue kama hizo.
Okay, kwa hivyo ni mara kama ngapi hivi?
Ni mara mbili.
Oh, mara mbili eh?
Yeah.
Okay, kwa hivyo sasa hivi unataka tumpigie simu uongee na yeye uone kama ataweza kurudi eh?
Lakini chenye kiko sister yake ndiye anamsikiliza zaidi. Chenye nini sister yake ndiye
Ndugu yangu tulia. Nimekuuliza tu unataka tumpigie simu ili uone kama atarudi eh?
Yeah.
Okay, haya swali la mwisho pia.
Yeah.
Umelipa mahari?
Hapana.
Umewahi kwenda kwao ukajitambulisha na kwa wazazi wao wake?
Hapana.
Haya, shikilia hapo kidogo. Acha tumtafute sasa. Haya.
Interrogating officer.
Haya basi tunaendelea na patanisho hapa ambapo ningependa kumpigia Metrin ambaye ni sijui kama nimuite mke kwa sababu wako wameona rasmi, lakini ni kama mke wake bwana Titus. Titus anasema dadake alimchukua akampeleka kule kwao. Hayo maswali ya mwisho ambayo nimemuuliza huenda itafungua ama itaweza kutupatia mwelekeo wa hii kesi, kwa sababu kama hajaweza kujitambulisha kwao na pia hajalipa mahari na mambo kama hayo, huenda hapo ndio labda
Kuna kizungumkuti.
kuna kesi hapa. Wacha tumpigie Metrin. Halo Metrin.
Yes.
Habari gani?
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Unanipata?
Eh.
Kuna jamaa ametuma SMS hapa.
Eh.
Anatuambia uliondoka nyumbani ukaenda kwenyu Webuye,
Eh.
ilhali eti mlikuwa mmeoana.
Ni nani?
Huyu anaitwa Titus, unamjua?
Yeah.
Metrin, unamjua Titus? Unamjua?
Eh.
Sasa huyu Titus anasema eti angependa kujua msimamo wako uko wapi.
Eh.
Hata yuko hapa kwa line. Titus,
Yes sir.
ongea na mke wako.
Hello, hello baby, hi darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Titus. Titus.
Yes.
Wewe umeanza tu na hi baby hi darling. Na umefanya mpaka Metrin amekata simu. Eh?
Sasa sijui shida iko wapi, pengine sijui shida iko wapi hapo sasa. Sijui kama ni kukata simu ama ni nini.
Lakini uko na mbio ndugu yangu. Peleka vitu taratibu pole pole ndugu yangu bwana Titus eh? Ni mambo na pole pole.
Yeah.
Hakuna ubaya kumuita darling baby na kitu, lakini enda pole pole ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hebu jaribu.
Haya, nataka uende kwa utaratibu, eh? Pole pole.
Sawa sawa, sasa nita ya.
Ya. Tulia pole pole tu, eh? Sio na haraka. Unajua huyu jamaa amekuja na pupa mpaka metri amekata tu. Pupu pupu pupu. Hi darling, hi baby. Hey. Wacha nitafute metri tena. Amekuja.
Please enter your complete PIN number.
Unajua labda metri sasa anacheka tu hapo kando. Anasema, hey. Na labda hata ni mara ya kwanza anaitwa baby ama darling. Unajua? Acha.
The person you have called is not reachable.
Sasa amezima simu.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Metri, najua natusikiza, tafadhali naomba washa simu yako tuongee kidogo tu ili huyu jamaa aweze kujua mwelekeo wako ama msimamo wako tafadhali. Kwa hivyo naomba washa simu yako kwa sababu ni kama umezima simu. Mimi ningependa sana muweze kuzungumza na aweze kujua mwelekeo ama msimamo wako uko wapi, si ndio? Kwa hivyo Metrin, tafadhali washa simu yako. Mimi najaribu kukupigia tena tafadhali. Najua unasikiza.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu mara nyingine.
The person you have called is not reachable.
Amezima.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Amezima simu. Yeah. Oi, Titus.
Yes.
Sasa mke wako amezima simu.
Sasa mimi ndio nilikuwa nataka nijue msimamo wake ni yupi. Sasa kama ni hivyo nichukue decision ingine nijue kutoka hapo penye nitafanya, juu sio vizuri kuwa ananidanganya, nikifanya hii ananidanganya. Sasa nilikuwa nataka nijue uamuzi wake amesimama wapi. Ya kama ako ready na mimi nijue kutoka hapo penye nitafanya.
Lakini Titus, unataka mimi nikwambie ukweli kama mwanamume?
Niambie, ongea kama mwanaume, kama wanaume.
Nikwambie tu ukweli ukweli. Bila kuficha, ukweli tu bila kuficha.
Kabisa.
Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fare mara mbili mara tatu
Na sio pesa kidogo.
na sio pesa kidogo,
Kwao ni mbali.
na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Ya. Haipana ni mara mbili.
hata kama ni mara mbili,
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini, kama almost kama 7,000 kuendelea.
bas tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fare yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye, anasema nitume transport, nitume akuje.
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank. Eh?
Najua mimi nampenda sana huyo mtu, nampenda sana huyo madam wangu.
Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
Nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula. Eh?
Juzi niliongea na sister yake nikamwambia nataka kwenda nyumbani kwao, nikaongea na mama yake nijue sasa venye sasa ni mambo yangu itakuwa sawa, juu sister yake ndio kipinganizi ilianza na sister yake. Kuwa nasikiza sister yake tukiwa hapa kwa nyumba, anamwambia nataka unifanyie hii, unitumie hii, unipatie hii, sasa ukuje sasa tuonane, kuja kwa nyumba. Ni kama nashindwa, sister yake ndio amemuoa, ni mimi.
Wewe ulikuwa umegeuzwa mahali pa kula, na ndio maana hata dadake pia anajaribu kutafuta vile yeye pia afaidike. Huo ndio ukweli wa mambo, ndugu yangu bwana Titus. Hataki kuficha, mimi siwezi kuficha.
Juu tukiwa stage nini, nikiwa kwa nyumba sister yake alipigia simu akaniambia endea bibi yako ametoka, muendee stage, asikae sana kwa stage. Kumbe wanajua chenye wanafanya. Mimi nikaenda stage kukaa hapo, mimi nikashindwa, matime yangu na waste matime kwa stage. But lakini si nilianza kuwapigia simu tu, kuwa call, sister yake anachukua sasa, lakini yeye hakuwa anachukua saa hizo, alirudi kuchukua simu yangu baadaye.
Okay, kwa hivyo Titus, wacha hiyo story. Wewe jipange, lakini in the meantime wacha nipatie wanajambo wa kupatia ushauri, labda wana maoni tofauti, lakini mimi nishakwambia.
Hebu nisaidie na maoni, nijue niachane naye kabisa ama itakuwa aje. Juu mimi huyo amenipeleka mbio kimfuko, fedha, nini, mavazi. Hata kama sio hivyo, arudishe chochote kile nimemnunulia, chochote anirejeshe.
Ah, hiyo
Hiyo sahau bana. Hiyo sahau.
Gharama yangu, viatu, nguo, salon, chochote kile.
Sasa unataka kurudishie pesa ambayo alitumia kwa salon, atakurudisha namna gani ndugu yangu bwana Titus?
Wajaribu venye watafanya chochote kile, hata mimi nikipata mwingine asikuja kupata akuko hivi hivi.
Anyway, fanya hivi.
Yeah.
Wewe tulia, wacha tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, lakini kama vile tumejaribu, kama vile amekata simu na hajaweza kuzungumza tena, ni ishara kwamba huenda labda hataki mambo yako tena ndugu yangu, eh?
Wanipatie mashauri ni achane naye ama itakuwa aje?
Okay, bwana Titus, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Metrin tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali, labda nakusikiza.
Na baby, ukiwa mahali huku ulipo, mi nakupenda, na kama unaweza rudi, mimi nakungoja, bado sijaoa. Kama utaweza kuja na kuomba tu na kusii tu kwa na kusii tu urudi tu, kama tunaweza ishi turudi, turudiane, tuendelee na maisha, na Mungu atufungulie njia. Sandi, ni hayo tu.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Thiĩ ũkĩũmaga.
Haya.
Igo thiĩ ũkĩũmaga.
Pole sana ndugu yangu.
Tata arũme tiega.